Ni mengi anafanya mke kwa kukusaidia.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ah, vipi umeshindaje?
Salama.
Kwema kabisa.
Karibu mume wangu.
Asante.
Salama za kwako?
Ah, nashukuru. Ah, vipi?
Safi.
Mmeshindaje?
Salama tu, sijui wewe utokako.
Ah, nashukuru.
Hivi unajisikiaje kutoka asubuhi unarudi saa hizi?
Ah, kawaida.
Huo ndo wanaume, hapo ndo umekamilika kuitwa baba. Na inatakiwa ujitahidi kabla Suleiman hajarudi, wewe ushapata kazi na wewe.
Ah, ni kuniombea dua tu mke wangu. Mwenyezi Mungu akifanya wepesi nitapata kazi, ila sio Katari. Katari bwana, mimi siombi.
Haya ni wewe.
Sasa mimi naona ngoja nimwagie yake, nimechoka, naona nikajimwagie kidogo hapa. Niendelea wasemaje?
Sawa, wewe nenda kajimwagia, utaoga baridi au nikuchemshie?
Habari. Usijali.
Ni baridi. Basi nenda kaoga, afu mimi nikuandalie futari.
Ah, sawa.
Mashallah wanangu, Mwenyezi Mungu awabariki katika swala zenu.
Amina inshallah.
Suleiman, unaona unavyokosa amani, yaani hadi unashindwa kupata jamaa pamoja na wenzako, hususan ndani ya mwezi huu wa Ramadhani unakosa fadhila za yuradi.
Hata mimi naelewa kuwa nakosa jamaa na wenzangu, kosa fadhila za kupata mradi za pale msikitini, lakini naamini kila kitu kitakaa sawa. Amina inshallah. Dua zako muhimu.
Naye ana haki kwako mkeo akuleze.
Hii tabia itaendelea hivi mpaka lini? Kwa maana naona kama imekuwa endelevu. Unaenda kudai madeni yangu alafu hela uniletei. Hivi unanichukuliaje?
Kwa imekuwa kama ndo tabia yangu ya kila siku. Kwani mara ngapi nimeenda kudai? Si juzi tu, na pia nikidai madeni sina kusaidia wewe mke wangu.
Unanisaidia? Unanisaidia kufanya nini? Unaenda dai madeni alafu hela uniletee, unaniambia unanisaidia? Unanisaidia kitu gani? Unajua unanichosha na nimechoka. Haitoshi haya, umeenda kuchukua mpaka ada ya mtoto. Nakupa hela unaenda kulipa nusu. Hela inatakiwa utailipa.
Mke wangu, hii pesa ya ada mimi niliongeza kwenye mzigo. Niliongeza kwenye mzigo dukani kwa Suleiman. Umeona? Na ilikuwa matarajio kwamba ipatikane mara tatu au mara nne yake. Eh? Na hii pesa ilikuwa nilipe ada na nyingine nikuongezee mke wangu ikuendeleze kwenye biashara zako.
Kwa hiyo hela mtoto niliyokupa ya ada wewe ndio uchukue uingize kwenye mzigo wako. Kweli jamani? Hii ni haki? Unanichosha. Yaani unanichosha. Kusema kweli unanichosha sana tena.
Mke wangu nisamehe. Tutajua hii hela tutaipataje. Tutajua.
Tunafanyaje? Na nani? Na mwenzio nani? Hela uitumie mwenyewe uniambie utafanyaje? Hiyo hela utaitafuta mwenyewe. Yaani usinishirikishe kabisa. Utatafuta mwenyewe. Na hela mtoto inatakiwa shule.
Hello. Wake up, wake up, wake up. Amka.
Mke wangu. Yaani mwili wote unanisikia unauma. Yaani kama nimefanya kazi ngumu. Sema leo itabidi nikupe kazi ya kufanyia mwili massage. Maana
Hiyo massage nayo ni kazi ya kunipa mimi.
Chai kama jako.
Tayari muda tu.
Ah. Mbona viungio tena na watu wamefunga?
Kama wamefunga? Nakutania mume wangu. Ukiingia huko chooni utaona viungo nimetumia kwenye nini.
Maana viungo umetumia chooni?
Unaona maajabu? Lazima, kwa sababu kwa mwenzangu haya mambo hayajui. Jamaa siku ngapi tu unaanza kupiga simu kama wewe? Mbuka, mimi mwenyewe pia sipokelewagi kwa wakati.
Kuna siri tena, taarifa zimemena, ndoa imekuwa bayana, VIP atajitetea, ndoa ina raha yake.
Mume wangu, simu yako inaita. Mke wako. Unaogopa sasa. Naona mwenzangu umemsave mke wangu tena kwa herufi kubwa. Si wengine tu tumeseviwa Zuena. Kama hatuna cheo, hatuna nini, watu tu barabarani tukaseviwa. Kweli ndoa ya kwanza ina nguvu. Au nimpokelee tu nimwambie unaoga.
Ona mke wangu, usimpokelee bwana. Mwache, usimpokelee. Mimi nikija huku nitaongea naye. Wewe ache tu ikiita hivyo hivyo. Mimi nikitoka huku nitaongea naye. Sawa mke wangu?
Sipokei bwana, tuongea naye mwenyewe.
Ndoa ina raha yake, wakiwa wakijuana, na siri na shida zake, uhuru wakosekana. Walifika limefichuka, furaha mke mdogo, nyumba kubwa amani mesha, mtaa umejaa zogo. Anashindwa kupanga zamu, sababu hawajuani. Siri imejenga sumu, hajui hafanye nini.